Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena jikoni na Asya, dada zangu, mama zangu vipenzi. Katika video ya leo tutakwenda kutayarisha makande ya nazi au inaitwa muthokoi ya nazi, yani ni mahindi na maharagwe pamoja na juice ya cocktail ambayo nimechanganya matunda tofauti tofauti. Kwanza nimeanza kuchemsha mahindi. Nimeyachemsha mpaka yakaiva kabisa. Kisha yalipoiva nikaweka maharagwe ambayo niliyaroweka kwa muda wa masaa kama 6 hivi. Mahindi yalipoiva nikachanganya maharagwe nikachemsha pamoja na mahindi, ndio nikapata hivyo. Kama unavyoona hapo, mahindi yameiva pamoja na maharagwe ndani. Tutaanza kukaanga kitunguu maji ambacho nimekikatakata. Usishangae mbona mafuta yanatoa povu, nimetumia mafuta ya nimekaangia donasi ndio maana yanatoa povu namna hiyo. Sikutaka kuyamwaga bure ama kuya waste. Utakaanga kitunguu mpaka kiwe brown kama namna hivyo. Kisha nitakwenda kuweka kitunguu saumu ambacho nimekigrate ama unaweza kukiponda. Utakoroga pamoja, wache iive kama muda wa dakika moja hivi kwa moto mdogo ili isiungue. Baada ya hapo nimekwenda kuweka curry powder. Unaweza kuweka viungo unavyopenda ama viungo ulivyo navyo mkononi. Recipe hii haihitaji viungo maalum. Unaweza kuweka spices zozote ulizonazo. Nimeweka na pilau masala kidogo kama nusu kijiko cha chai na tangawizi kidogo kama pinch ama robo kijiko cha chai. Kisha nikachanganya vizuri kwenye vitunguu vyangu. Kisha nimeweka soy sauce kama kijiko kimoja kidogo cha chai. Sio lazima kama hauna, ni ya kuongeza ladha tu, lakini sio lazima. Kisha nitakwenda kuweka tomato ambazo nimezisaga, nitachanganya vizuri. Ukishaweka tomato zako utaziwacha kidogo ziive kwa muda kama wa dakika 2 hivi. Tomato kama hivyo zishaiva, nitaongeza maji kidogo, maana nimeona kwa inashika chini. Utaweka na chumvi kiasi unachopenda. Baada ya hapo roast yako ikishakuwa tayari, utamimina yale mahindi na maharagwe uliyoyachemsha.
Utachanganya vizuri kwenye roast ya tomato. Na kwenye kuchemsha maharagwe nimeongeza carrot moja ambayo nimeshambua nikaidumbukiza tu humo ndani. Inasaidia kuondoa gesi kwa wale ambao watu wanasumbuliwa na magesi kwenye tumbo. Inasaidia kuondoa gesi. Unaichemsha carrot pamoja na maharage, kisha hivyo unaitoa ile carrot unaitupa. Kisha nimekwenda kuongeza tui jepesi la nazi, ndio itachemkia pamoja na maharagwe na mahindi. Nitakwenda kufunika ili ipate kuchemka. Baada ya madakika kadhaa, tui la nazi limeshaanza kukauka. Usitake kuacha itokote sana, maana yatakauka sana. Utawacha iwe na rojo rojo kidogo kama hivyo. Kisha mwisho nimekwenda kuweka tui zito la nazi. Inasaidia pia kuleta ladha na inafanya rojo lako liwe zito zito. Na mpaka hapo resipi yetu ya makande au muthokoi iko tayari. Unaweza kulia mkate au chapati au naan, ile mikate ya tanuri, ile kuchoma kwenye tanuri, ama unaweza kulia na chochote unachopenda, hata wali unaweza kulia. Natumai mtapenda resipi hii na mtajaribu. Taweka comment chini kama ukijaribu na ukipenda resipi hii. Kama mnavyoona imeiva shata shata, nazi na maharagwe na mahindi, tamu kabisa. Sasa tunakwenda kutengeneza juisi yetu ya cocktail. Niko na karoti, unaweza kuweka kiasi unachopenda, haina viungo maalum wala vipimo maalum. Nimetumia carrot, nimetumia passion, nimetumia cucumber moja, nimetumia na beetroot, kile kiazi chekundu, pamoja na tangawizi. Nitakwenda kuvikatakata vote pamoja, nivichanganye pamoja. Kama hivyo mnavyoona, nimeshamaliza kuvikatakata pamoja, nitavichanganya pamoja. Nitaweka kwenye blender, utasaga vizuri, utaongeza na sukari kidogo, na juisi yako iko tayari kwa kunywa. Nitaiweka kwenye friji ipate baridi kidogo, kisha utaandaa kwa chakula chako unachopenda.
Juisi hii iko na virutubisho vingi sana kwa sababu imetumia matunda mengi tofauti tofauti. Natumai mtapenda recipe hii niliyoonyesha kwenye video hii. Usisahau kulike, comment, share, subscribe na tukutane tena kwenye video inayokuja. Karibuni tena, maasalam.